Aya. Bwana, basi hapa ni episode ya pili katika mashine safi kabisa wanaita Nipende Tena. Love Me Again na Mr. Burudani mitamboni kama kawaida, tukizidi kabisa kusonga mbele. Bwana, basi kumbuka kabisa namba zangu ni zile zile unanipata WhatsApp kwa jumlisha 18155889811 kama Mr. Burudani the Jolly Voice. Nicheki sasa kupitia WhatsApp unanipata huko. Bwana, basi nikukumbushe tu ya kwamba kama hujaitazama picha hii kuanzia 1 mpaka 10, bwana usiichukie, maana story iliyopo humu ndani lazima uipende baba. Nimekuletea mwenyewe kipenzi cha wana Mr. Burudani the Jolly Voice. Bwana, basi hii hapa ni mpya kabisa, ndo tunaianza. Mi nikutake tu au nikuombe tu itazame, ipe muda kidogo, episodi 10 mwanzo mpaka 10, alafu niambie unaionaje, maana story iliyoko humu ndani naamini haitokuangusha, ni kali kuliko. Bwana, basi twende moja kwa moja tukaianza ya pili episodi. Mashine safi kabisa hii hapo wanaita Love Me Again. Na bwana, basi tuanzie hapa ya pili episodi. Jamaa aliamka alikuta kuna barua iko hapa.
见你睡得香甜，
Anaambia nilivyokuona unalala kwa sauti kiasi hicho, sikutaka nikuamshe.
我们
Mimi nimeenda nyumbani, baada ya siku 3 nitarudi ili tuishi kama ndege mapacha tuliozaliwa pamoja, tunaopendana na kuishi pamoja.
哥
Basi binti alimfuata kaka yake. Binti ana mtu ambaye tayari anampenda.
哥
Kaka. Aya kaka, nisikilize basi. Kaka.
你说什么？
Ambia vipi?
嫁给谁？
Nataka kuolewa na mtu mwingine, ni nani huyo? Binti akamkabidhi picha ya kijana anayetaka kuolewa naye.
堂堂
Ambia anaonekana mna sura nzuri. Kwani huyo amejifunza nini? Anaambia mashairi.
当饭吃啊？
Mashairi si tunaweza tukala mashairi? Eh?
什么人？
Ambia vipi, familia yake inaishi wapi na ni watu wangapi? Bado sijui. Bado hujui?
几口人？
Yaani hujui familia yake ni watu wangapi na wanafanya nini na familia yake inajihusisha na kitu gani na bado unataka kuolewa na mtu huyu?
哥，
Kaka, anaambia Liuli, nisikilize basi.
玉莲，咱爸走，就算家里的日
Anaambia baba yetu alifariki ukiwa mdogo sana, majukumu yote familia kaniachia mimi. Anaambia mimi naahidi kaka, kama tu anaambia mimi sitaki kusikia sababu zako.
哥哥的，
Mimi nimekutafutia mwanaume mzuri ambaye nataka afunge ndoa na wewe.
我不怕。
Anaambia niamini. Ambia mimi siogopi chochote. Ambia mimi ndo nimesema sasa. Ambia utake usitake utaolewa.
镇长的独子，你放着大好的日子不过，你非要嫁给一个读文学的穷秀才，你
Naambia unataka kuolewa na huyu kijana maskini eh? Unataka nisikilize vizuri.
这就这么定了，
Anaambia mimi ndo nimesema neno langu ni neno la mwisho. Yaani mimi nikisema hakuna wa kupinga.
乖乖的给我待在家里。
Anaambia nenda karudi, rudi nyumbani kapumzike.
哥，
Kaka, nisikilize basi. Anaambia wewe nisikilize.
为父，
Anaambia hapa unafunga ndoa, utake usitake. Mr. Jin ndiyo mume wako.
现在睡觉去。
Anaambia huyu kijana maskini hatotulisha chochote kile. Unategemea mimi na mama tutakula nini hapo baadaye? Eh?
哥，哎呦，
Ondoka. Mamake alikuja. Huyu ni mamake na binti Liuli pamoja na jamaa hapa.
哥他不讲理，
Anaambia ananilazimisha kufunga ndoa na Jin.
这事儿你跟妈说了也没用。
Anaambia haina haja ya kumwambia mama, mama hatofanya chochote kile.
进去。
Ondoka, kalale. Jamaa
明辉，
Da, anaambia mwanangu Minghui, msikilize basi dada yako, jaribu kuongea na mama.
我跟你妹妹说，
话
Anaambia ni bora kabisa usiingilie swala hili.
有才
Mimi nimemtafutia dada mchumba mzuri kabisa ambaye anajiweza na ambaye ana maisha mazuri ili afunge na dada ndoa ili baadaye future yetu ije kuwa vizuri hapo baadaye. Sasa kaka anategemea dada yake aolewe ndio naye aishi maisha mazuri. Huyu kweli kaka huyu.
来了来了，
Aya, basi turudi huku.
是你啊！
Anaambia ni wewe, Yue.
今天怎么这么高兴啊？
Anambia vipi, mbona una furaha sana? Anambia mimi na Liuli tuliwekeana ahadi ya kwamba tutaonana baada ya siku 3. Atanifuata leo. Anaambia umekuja muda sahihi. Anambia vipi, kaninunulie basi mboga mboga huko mtaani. Jamaa akashangaa, vipi unataka upike mwenyewe?
亲自下厨啊？是啊，我准备
Anaambia ndio. Anaambia unajua Liuli ni muda mrefu sana toka sijampikia chakula chochote kile. Hata pia nataka nipike peke yangu kama kumsurprise binti. Anambia basi sawa, nitakununulia.
有一封你的信，
Anambia hata pia kuna barua yako hii hapa. Sasa kuna barua ilionekana imekuja leo.
Oya, mbona mwandiko wa kike huyo?
我怎么
Mwandiko wa kike huyo nani katuma? Naambia wewe vipi?
家里寄来？
Barua imetoka nyumbani kwetu hii. Hem, nenda sokoni bwana. Ambia lakini mwandiko wa kike huo eti. Basi jamaa ilibidi amtoe kidogo aisome barua ile. Inaonekana ni barua kutoka nyumbani.
世林，毕业了，
Ambia Shili, hongera kwa kuhitimu kwako shule.
希望能赶快见到你。
Anaambia nilitaka nije ili nikusaidie, maana nikipiga mahesabu utakuwa na vitabu vingi na mizigo mingi sana sasa hivi. Mama kadai ya kwamba utarudi nyumbani muda si mrefu.
对，
Kwa maana hiyo nilitaka nije nikusaidie kupanga mizigo yako.
我们知道你
Anaambia hata hivyo pia nilihofia kwamba wazazi wangu watabaki na hakuna mtu yeyote yule ambaye atachukua uangalifu mzuri dhidi yao.
回忆方
Kwa maana hiyo nikabaki nyumbani. Hata hivyo pia natumai utarudi muda si mrefu na tutaonana muda si mrefu. Basi upande wa pili kwa mama alikuwa huku. Mama. Sasa jamaa alimfuata mama yake. Haya mama,
你在想什么呢？
unafikiria kitu gani tena?
昨天晚上梦
Anaambia jana usiku nimeota kuhusu babako.
跟我
也不同意。
Ambia mama, hizo ndoto za baba sitaki kusikia. Dada ni lazima olewe na Mr. G, nimesema ni lazima olewe, ni lazima olewe.
嫁
Ambia baba kwamba umeota ndoto baba kwamba hataki binti aolewe na Mr. G, mimi sitaki kusikia mambo hayo.
能跟着机器
Ambia ni kwamba baba kaniachia majukumu ya nyumba, mimi ndo nitachukua. Kaka anaambia kama Shili hatonioa, mimi sitolewa na mtu mwingine yoyote yule.
除了世林，玉莲，
Sasa binti akatoka pale kwa hasira. Ambia nenda nenda, mimi nitaenda kumshauri binti. Sasa binti alidai ya kwamba kama hataolewa na Shinli anaondoka nyumbani kwao na hatorudi tena.
有什么事好好跟你哥商。
Anaambia inabidi uongee na kaka yako vizuri, muelewane eti. Mama, kaka akusikilizi hata wewe.
哥的性格
Unategemea mimi nikiongea na kaka atanisikiliza? Eh?
他会听我的。
Akusikilizi wewe mama. Maneno yako anayachukulia kawaida tu. Mimi nikiongea naye atachukuliaje maneno yangu?
妈，请原谅女儿不孝。
Mama, anaambia mimi siogopi kuishi maisha magumu.
我来接你，跟我们
As long as Shinli pamoja na mimi tunapendana, basi nitanani maisha yote tutakuwa nayo. Jamaa akamvuta mama yake pembeni.
这是干什么呀？哎呀，
Sasa akamsukuma binti huko akamfungia ndani. Binti atoki hapa. Ambia mwanangu, mama, anamwambia usiingilie mambo haya.
这个妈妈，
Wewe unafanya kitu gani hivi kwani unachukulia mimi kama mama yako? Anaambia mama, baba alipofariki aliniachia familia hii mikononi mwangu. Kwa maana hiyo maneno yangu ndiyo mwisho. Mimi nikisema nimesema. Mama, usitegemea kwamba kabisa dada atatoka huko.
只要玉莲一
Anaambia kama Yuli hatokubali kuolewa na Mr. Jin, basi sitegemei kutoka huko ndani.
明慧，
Anaambia Minghui, mama.
妈，我不要嫁给金友，
Anaambia mama, mimi sitaki kuolewa na huyu mshenzi Jin, Mr. Jin.
要不然我就死给他。
Anaambia basi nitajiua kama atanilazimisha kama hivi. Anaambia usiniogopeshe basi mwanangu. Anaambia mama, mimi sikuogopeshi eti.
我已经跟了世林，
Mimi ni kwamba nampenda tu Shinli na nimekuwa naye kwa muda mrefu sana. Tumefanya vitu vingi sana kwa pamoja.
丫头你
Anaambia mwanangu, usiwe mpumbavu basi mama.
哥，
Anaambia jaribu basi kumshawishi kaka eti anifungulie mlango, maana tumeahidiana na Shinli kwamba tutakutana leo. Leo ndo siku ya tatu tuloahidiana.
求你哥啊！
Anaambia usijali basi, nitaenda kujadili na kaka yako ili tuone mambo haya yatafikia wapi. Mama alitoka pale ili kuja kuongea na kaka wa familia au kaka mkubwa wa familia. Sasa kaka ashauriki, anadai ya kwamba neno lake ndo final, yeye akisema hakuna anayepinga, hata mama yake atie neno gani.
签个字。
Mama alikuja huku akutaka kuongea na mwanaye, maana anamjua mwanaye ni kichwa boga, hatosikiliza mtu yoyote yule. Maneno yake anachukulia kama sheria. Mama alikuja akachukua funguo zilikuwa hapa, akaondoka na funguo.
啊，谢谢啊。
Alikuja moja kwa moja alimfungulia binti mlango, akamvuta mwanaye.
孩子，你刚才说的是真，
Ambia mwanangu, nisikilize vizuri, hivi kweli nimemaanisha ulichokisema? Anaambia ndio.
那人过一辈子，我愿意
Anaambia Anaambia mama, usijali, mimi nakuahidi.
在一起。
Anaambia nampenda sana Shinli.
傻丫头，
Anaambia binti mjinga kweli. Mama anaambia usijali, na kuahidi ya kwamba nitaishi maisha mazuri na yenye furaha.
担心很好的
Basi sawa.
妈就希望
Anaambia mimi sitaki chochote kile kutoka kwako, kama tu utaishi maisha mazuri na yenye furaha, hiyo ndo furaha yangu mimi. Anaambia mama, anaambia nakuahidi.
我会幸福的。离开上海之前，
Anaambia tulivyoahidiana na Shinlia kwamba mimi nitarudi, tuliahidiana kwamba Tutafunga ndoa baada ya hapo.
3天后真
Kweli? Anaambia ndiyo. Mama alivyoona mwanae anakwenda kufunga ndoa alitoa bangili lilokuwa mkononi mwa mama. Hichi ndo kitu ambacho baba alikuachia hete. Anaambia usijali mwanangu, vaa. Alimvisha mwanae bangili hile.
孩子，
Anaambia binti yangu, anaambia mama, siwezi nikashuhudia ndoa yako.
妈不能亲眼看，就算
Kwa maana hiyo, chukua bangili hii kama zawadi yangu kwako mwanangu.
去吧，
Anaambia ondoka.
去和爱你的人过日子。
Anaambia kitu unachotakiwa ujue, maisha yako na pia chaguo hili umelichukua mwenyewe.
妈，
Maisha hata yawe magumu kiasi gani huko mbeleni, ni kwamba inabidi uvumilie.
记着，日后如果发生什么事，
Ambia maisha hata yawe magumu kiasi gani, inabidi uvumilie na uwe binti mwenye roho mkaka, yani sijui nisemeje. Da, mama alimtakia mwanaye tu kila la heri kwenye kuanza maisha yake. Maana binti amedai ya kwamba anampenda mtu huyo ambaye ni Shinli na hawezi kabisa akaolewa na mtu mwingine, la sivyo anaweza kabisa akajiua huku ndani. Sasa kaka alikuwa huko anapanga panga mizigo leo. Ehe, bila kujua kwamba mama tayari kashachukua funguo. Sasa anacheki akaona funguo hazipo. Ambia funguo uko wapi? Mama anamtorosha binti huku. Eh bwana, anamtoa binti haraka haraka.
孩子，这条路是你
Anaambia binti yangu, ambia chaguo hili ni chaguo lako na pia ni maamuzi yako umeyafanya leo. Kumbuka
不坎坷，你要坚
maisha siku zote hayatokuwa kama unavyopanga siku zote. Kumbuka hivyo, maisha hata yawe magumu kiasi gani unapokwenda kuolewa huko mwanangu. Kumbuka bado hapa ni nyumbani kwenu, na kama utashindwa basi nitafute mimi mama yako, bado nakupenda, hatuja kufukuza nyumbani.
别待会儿让你哥
Ambia ondoka haraka, kakako asikukute hapa. Mama
注意身体。
Yuli! Sasa akiwa hapa kakake akamuita. Ikabidi akimbie. Ambia mwanangu, muache dada yako aondoke. Nakuomba mwanangu.
我求求你，
Anaambia nakuomba eti muache aondoke.
求你了。
Nakuomba. Anaambia Yuli, anaambia unavyoondoka usiwahi kurudi hapa nyumbani.
你今天走
Jamaa alimnani binti, yani anaondoka asirudi kabisa. Aya. Sasa tuje, kuna binti mwingine ambaye tunamuona leo hapa. Huyu binti anaitwa, na jina lake kidogo limenitoka kichwani, lakini tutamfahamu, tusonge mbele. Binti alikuwa hapa, alidondosha mizigo yake, alikuwa anaweka juu. Sasa ukampata kwa bahati mbaya binti Liuli.
对不起，
Samahani eti samahani, na usijali. Ha, vipi? Mkoba wangu huu umekuumiza?
这个包把你砸疼
Eh, umekuumiza? Naambia hapana.
没有？
Hujakuumiza? Ah, basi itakuwa kuna kitu ambacho kinasababisha uwe na huzuni, si ndio? Basi binti ikabidi akae chini azungumze na mwenzie, kwa maana ni mtoto wa kike, anaelewa.
我先生
Anaambia mume wangu kuna shairi ambalo aliwahi kunifunza.
船渡
Anaambia kushea boti inachukua zaidi ya miaka 10 na kushea mto inachukua zaidi ya miaka 100.
虽然我们同一条船上，
Anaambia kwa maana hiyo inamaanisha watu hata kama wawe mbali kiasi gani, lakini as long as mko pamoja, yani kama mmepangiwa kuwa pamoja, basi mtaishia kuwa pamoja.
对，
Ambia hata kama mimi na mume wangu hatupo katika boti moja leo, lakini mwisho wa siku tuna share carriage moja.
出来给我呀。嗯，你先告诉我，
Kwa maana hiyo anaambia mi na mume wangu hata pia mi na wewe kukutana leo, natumai ya kwamba ni hatma imetukutanisha leo.
挺好听的。哎，来，
Niambie.
不开心的事全都说给我听。就算我帮不上忙，至少你
Ambia kuna kitu chengine ambacho mume wangu aliwahi kuniambia. Sasa binti alimueleza mambo kadhaa pale. Aya. Basi upande wa pili kwa jamaa wako Shinli alikuwa huko.
写好了，哎，我去。
Oya, basi ngoja nikusaidie. Anaambia hapana, mimi sihitaji msaada wako. Anaambia nataka nimsurprise binti. Anaambia lakini mimi najua kupika vizuri eti. Anaambia usijali, ondoka ondoka. Sasa hao ni marafiki, lakini hata hivyo pia jamaa anampenda sana binti Shinli Liuli. Lakini ndo hivyo, binti anampenda rafiki yake.
这样啊，那
Kumbe ndo ilivyokuwa hivyo.
Basi wewe itakuwa ni jasiri sana heti.
胆子好大，勤离家
Mambo yote uliyoyafanya mpaka kufikia hapa, we ni jasiri sana.
幸福。
Ambia ndo unavyoona hivyo. Bwana, basi hiyo ilikuwa ni episode ya pili, utani moja kwa moja katika ya tatu episodi na Mr. Burudani mitamboni kama kawaida, tukizidi kabisa kusonga mbele. Bwana, kumbuka namba zangu ni zile zile cheki kupitia WhatsApp kwa jumlisha 18155889811 unanipata kupitia WhatsApp kama Mr. Burudani, ni The Jolly Voice.
Mama, najilamba na enjoy, basi stendi ndo wewe.
Bwana, itakuwaje hatma ya watu hawa wawili? Na vipi kuhusu jamako UA? Anampenda binti lakini ndo hivyo, binti anatoka mikononi mwake hivi hivi anaona. Alafu mtu ambaye binti anatoka naye ni rafiki yake kipenzi. Bwana. Aya, tukutane katika ya tatu episodi. Mimi sina mengi ya kusema, nikukaribisha katika ya tatu episodi. Kumbuka ni Mr. Burudani mitamboni kama kadri, tukizidi kabisa kusonga mbele katika mashine safi kabisa, kitu bombo wanaita Love Me Again, nipende tena.